Yangu ya pekee kabisa kuzungumza na wasomi, lakini sio wasomi tu, wasomi ni wengi, wanazuoni, lakini sio hao wanazuoni tu, watu ambao mtu mmoja anaweza kuwa anawakilisha watu 100. Katika mindset yangu naona na wanafunzi karibia 3,000 ambao wanawakilishwa na wataalamu na walimu wao. Kwa hiyo kama ulifunzwa vizuri ndani ya chama, una maadili mazuri, nidhamu, umepita kwenye Chama cha Mapinduzi na kidogo uliandika andika shuleni, kwa ni rahisi kugundua mchango wa daktari, ni rahisi kugundua mchango wa profesa, ni rahisi kugundua mchango wa mkufunzi wa chuo. Mchango wake unaweza ukaleta positive au negative changes katika jamii, provided anautumiaje. Niwapongeze nyie ili wa Chuo Kikuu Iringa. Mmeona historia ya Chama cha Mapinduzi, mmeona majukumu ya Chama cha Mapinduzi. Leo mmeamua, mmeongezeka hapa, tumepata takribani wanachama 50 ambao tayari wamejiunga. Kwa mimi ni mtaji mkubwa sana ndani ya mkoa wa Iringa. Tuwaelimishe watu siasa safi. Samia akasema fanyeni, kama ni maandamano mfanye. Kwa sababu tunategemea ukifanya maandamano utafanya maandamano, hata mtoto mdogo wa form 2, form 3 akiona anasema ile hoja serikali ishauriwe. Sio aone tusi, sio aone umemchora mtu. Sasa hizi nchi zimebadilika, teknolojia imekuwa kubwa. We don't deal with personals, hatudeal na mtu sasa, tuna deal na mabadiliko ya nchi. Tunaangalia nchi zetu zimeendelea kiasi gani, kwa percentage wapi, ngapi, zimeendelea kwenye nini, na sisi nchi yetu kwa nini inashindwa kuendelea kwenye jambo fulani. Ndio hayo mambo tunayataka ndani ya nchi yetu. Unapotoka pale kwenye ofisi ya majengo ya kijani ya CCM, nilikuwa najua naenda kuongea na watu ambao ni industry, ni machinery. Ndio hao watu ambao wanaleta changes ambazo tunaziona ndani ya nchi yetu. Mtu mwingine hawezi kutambua hilo, lakini sio kwenye mkoa wa Iringa tu. Nimekuwa nazungumza mara nyingi kwenye nchi yetu, na sio Tanzania peke yake, mpaka nje ya nchi ambako mnakwenda kufanya kazi za kubadilisha mindset za watu zikae katika mstari ambao ni civilization. Tunajua hilo. Kwa hiyo ndio maana napata nguvu na furaha ya kuja kuzungumza na nyie. Mimi naamini jambo moja, hizi taasisi za nchi yetu zote ambazo zipo, hasa taasisi za wasomi, zote ziko kwenye nchi na zote zinasimamiwa na serikali, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye rais wake ni Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini amiri jeshi mkuu, lakini kikatiba ndio mwenyekiti wa CCM wa taifa, kwa sababu hata nafasi yake ya kuwa rais imetoka kwenye chama, ndio akapata fursa ya kuwa kiongozi mkubwa wa hii nchi, na sasa ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mashinari zake wakati mwingine huenda ku pick up, ana pick watu, baadhi ya watu kwenye vyuo vikuu wanapata fursa ya kuongoza nchi. Yuko rafiki yangu Kunambi, rafiki yangu sana, mimi nilivyokuwa waziri mkuu tulikuwa tunashirikiana akiwa hapa. Ni kiongozi wa serikali na sasa ni mbunge. Lakini yuko Chalamila, sasa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo utagundua nje ya kwamba hapa ni kiwanda, ni industry, bado serikali imeendelea kuwatumia wasomi kutoka kwenye vyuo vyetu kwenda kuwa viongozi ndani ya serikali. Na wala serikali haikubagua kwamba ichukue watu toka vyuo vya serikali tu. Kuona nchi ni moja, wote wa Tanzania, wote wazalendo, na kila haki ndani ya hii nchi, kila mtu ana haki ya kuwa kiongozi ndani ya nchi yetu Tanzania. Katika historia, katika chuo ambacho kilikuwa na makada wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu ni Chuo Kikuu Iringa. Ni chuo ambacho kimelea makada muda mrefu. Tuendelee kushika ile ile tu, ni kwamba sisi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Na kuwa kada jamani sio dhambi. Unajua watu wanashindwa kutofautisha majukumu ya kiutumishi na majukumu ya wewe kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Muda ule ambao unakuwa free, njoo practice siasa. Sio dhambi. Na sio dhambi kujifunza kitu kwa mtu ambaye mathalan elimu yake ni ya kawaida. Sio dhambi. Mimi ninakotembea huko nimejifunza sana. Sikuwa hivi ninavyozungumza. Wanaonifahamu, dada kwa wanifahamu. Nilikuwa diwani kata ya kwa Kilosa. Kwa hiyo mimi sikuwa hivi. Kwa hiyo nikifanya ile self assessment naangalia kwenye kioo, najiangalia nilipokuwa diwani na sasa, am I the same? No, nimebadilika sana. Kwa hiyo na mimi najisikiliza nilivyo. Kwa kumbe nabadilika as time goes on, na change, nabadilika. Na nilikuwa nazitafuta hizi changes. Yaani siasa haijawahi kuwa static. Na inaweza ka change within a minute. Kwa hiyo wewe lazima uchange. Ukiwa wewe umekomaa tu, hauingizi kitu kingine kipya. Kila kitu nataka kiingie kwenye mfumo ndio kikukae. Wewe utakapokwenda kwenye mifumo ambayo hawatumii mifumo yako, unakuwa mgeni kabisa. Wengine wanasema unakuwa mjinga, hujajua bado. Kwa hiyo kuendelea kugundua kumbe elimu pia nje ya kutoka chuoni, ndugu yangu Mahona na daktari, nje ya kutoka hapa, ukianza wewe kujichanganya na huko raiani, wewe utakuwa tofauti sana na mtu ambaye anashinda ndani ya chuo tu kabisa, utakuwa tofauti sana. Kuna vitu vijua mtaani ambavyo mathalan Ukivisoma, ukivipitia, unaweza ukasema ah, naweza nikatunga kitabu kingine. Lakini leo niongee mambo matatu ambayo nayaona yanafaa kuzungumza na nyie ndugu zanguni. Jambo la kwanza ni fursa ndani ya Chama cha Mapinduzi, fursa ndani ya CCM. Ukiangalia historia ya Chama cha Mapinduzi ni inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama vikongwe ndani ya Afrika, lakini ni moja ya vyama vya kisiasa ambavyo vinaendana na upepo wa kisiasa wa ulimwengu. Sifa ya chama cha kisiasa ni kile kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kinaendana na muda, kinabadilika kutokana na muda ulivyo. Lakini sifa nyingine ya Chama cha Mapinduzi ni bahati ambayo imekuwa nayo ya kuongozwa na mtu anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tumeona tunaadhimisha miaka yake ya uwepo wake naongoza serikali yake, lakini moja ya bahati ambayo tunayo Chama cha Mapinduzi, tuliongozwa na mtu ambaye mwanamajumuhi, alikuwa ni mwalimu wa nchi zingine jirani, kwa sababu matokeo ya kujua historia ya Chama cha Mapinduzi ndiyo matokeo yatatufanya sisi tuweze kulinda zile tunu ambazo tunazo: umoja, amani, upendo, uzalendo, lakini ulinzi na usalama wa kulinda mipaka yetu ambayo inazunguka Tanzania. Hakuna mtu atakayeweza kuipenda kulinda Tanzania nje ya sisi wenyewe wa Tanzania, lakini nje ya nyie watu wasomi ambao mmesoma, mmeenda mpaka hizo nchi za jirani, mmeona kwa jinsi ambavyo maeneo mengine ni vigumu hata kuishi. Tena mnaanza kwenye airports tu, ugumu wake unaona, bora Tanzania. Kwa hiyo nyie ambao mmetembea, lazima tuseme nyie mwe wa kwanza kulinda hizo tunu ndani ya nchi yetu, kwa sababu mkufunzi mmoja, daktari mmoja anaweza akawafundisha watu wengi sana, vijana wengi ambao wakawa walimu huko, wakiendelea kufundisha mambo ya nidhamu, mambo ya ulinzi na usalama na mambo ya teknolojia, hasa kwenye masuala hizi ya teknolojia za kompyuta hizi, kwa sababu siku hizi uvamizi sio mpaka ukimbie na ligoboe bunduki, unaweza ukavamiwa kiteknolojia. Kwa hiyo mtalinda tunu hizo, mtawafundisha vitu vizuri vijana ili waendelee kuilinda nchi yetu. Mimi nayasema haya daktari makusudi, wala mimi sio msomi sana, lakini nafahamu unaweza ukamtengeneza kijana hapa akatoka vizuri kama hukumfunza nidhamu, hukumpa uzalendo, hukumpa upendo, hukumtengeneza kwenye misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuipenda nchi, ya kuifia nchi yake na kukifia Chama cha Mapinduzi, anaweza akatengeneza bomu likalipua sisi wote hapa, au anaweza kaingiza hasara nchi kama mlivyoingizwa hasara nyie Tumaini. Si mliingizwa hasara Chuo Kikuu Iringa, si ndio? Lakini si vijana mmewatengeneza wenyewe. Kwa lazima hawa vijana tuendelee kuwatengeneza katika maadili, tuwatengeneze katika misingi ya upendo, misingi ya kujipenda wenyewe, misingi ya kuitunza nchi. Wao wawe na ownership. Tuna shida moja kubwa sana ya kuwa na ownership of our country. Vijana hawajioni wao ni sehemu ya Tanzania. Kwa lazima tuwafundishe vijana wajue wao ni sehemu ya Tanzania, wao ndio Tanzania na wala sio Tanzania ya kesho tena, Tanzania ya leo. Na haya mambo hayawezi kwenda kuwakomaza kijeshi, inataka lazima utengeneze hiyo intelligence ikae ndani ya bongo zao, na huo upendo na hizo tunu zikae ndani ya vichwa vyao. CCM oye! Nikasema nizungumze na hayo kwa sababu nyie mnakaa na vijana 5,000, ni vijana wengi sana, kwa sababu kijana mmoja wa chuo kikuu ambaye ana digrii yake ya sheria anaweza akapotosha umma au akaingiza hasara serikali yote, kaingia mabilioni na mabilioni kama tu hakufundishwa maadili. CCM oye! Kwa hiyo nafikiri nikisema hivyo mtagundua kwenye faculty zote hizo ndivyo hivyo hivyo. Hata mwanasaikolojia akiisoma vizuri, akikosa vile vipengele vya maadili, vya upendo, anaweza akawapotosha watu, akampa mtu kichaa kabisa, au akamfanya yule mtu akafanya tukio baya kabisa ambalo halikuwahi kutokea, kisa tu elimu yake nzuri, saikolojia yake nzuri, lakini upendo na maadili na nchi jinsi ilivyo. Kwa nyie mnaoangalia hizi movies mtagundua kwa mtu anaweza akaipotosha nchi kabisa. Kama ukutana na kijana ambaye ana uwezo mzuri, akaimaster psychology vizuri, akaaminiwa, akakaa kwenye vitengo vizito, kwa hiyo anaweza akaipotosha kabisa jamii au akapotosha viongozi. Ukaona kiongozi mkubwa anafanya kitu cha ajabu, lakini kumbe ni ushauri ambao kijana wetu tumemtunza, lakini hatukumpa maadili ya upendo na ya kuipenda nchi yetu Tanzania. Lakini la pili, tunaelekea kwenye sherehe za Muungano. Jambo la Muungano ni jambo nyeti sana, na naongea na nyie wasomi kwa sababu wako vijana wengi hawalijui historia yake. Mathalani wanapita tu kwenye mitandao na social media, wanaperuzi, wanapita tu hivi, ila hawaja dig out, hawajachimba kiundani kujua historia yake na manufaa yake ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri viongozi tukatengeneza Tanzania moja kama inavyo Tanzania. Tusiwabague watu kwa dini zao, tusitengeneze ubaguzi kwa kabila lake, tusitengeneze ubaguzi wa kuwabagua watu Kwa kanda anayetoka, huyu katoka Zanzibar, huyu katoka bara, huyu katoka nyanda ya juu kusini, huyu katoka Arusha. Tusiwabague watu hivyo. Tusiwabague watu sababu ya kipato, kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Tusiwabague watu kwenye vyuo sababu ya uwezo wake wa kucapture vitu haraka. Kwa hiyo kwenye sherehe za muungano lazima tu build nchi yetu. Kumbuke waasisi wetu walitengeneza muungano, waliunga muungano tena kwa vitendo. Lakini wako baadhi ya watu ambao mathalan wanatumia siasa au wanatumia taaluma zao kuwa demarcate, kuigawa Zanzibar na Tanzania. Sisi tuwe watu wa kwanza ambao tuendelee kuulinda muungano. Tuwe watu wa kwanza tujue sisi sote tu wa Tanzania. Waasisi wetu walitujengea umoja na mshikamano. Kwa sasa habari za muungano tuna kwenye hizo sherehe, nyie wataalamu, wasomi ndio mwe watu wa kwanza kuushikilia na kuwapitia kwenye social media hizi, kwenye hizi handset, simu kiganjani. Tunapoona watu wanapotosha, tuwajibu kwa hoja. Tujenge ujamaa na upendo wa nchi yetu kwa hoja ndani kwenye social media. Ukiona mwanasiasa anadili na mtu, unadili na mtu, dili na nchi. Zungumza mambo ya msingi ambayo yatakujengea nchi yako. Dili na vitu ambavyo vimo ndani. Usidili na mtu na ka component kamoja kamoja. Kwa sababu kwa nini nimesema hivyo? Imeanza kujengeka chuki ya watu na watu, mtu na mtu. Mtu anamchukia tu mtu kwa sababu ya siasa, hata sababu ya msingi, lakini kwa sababu mwanasiasa fulani anamzungumza mtu. Kwa kama kuna jambo la kufanya positive criticism, say it, sema. Wekeni midahalo, tuweke midahalo mikubwa, si ndio? Tupozi hoja, tuseme nchi yetu hapa kwenye uchumi imekuwa, yarekebishwe 1 2 3. Kwenye mambo ya kijamii tumekuwa au hatujakuwa, yako mambo ya kurekebisha. Kwa zile forums za wasomi zionekane kwamba hizi ni forum za wasomi, nia yao ni kuijenga nchi, nia yao ni kuikosoa serikali pale ambapo inatakiwa pakosolewe. Hakuna aliyesema serikali itakiwa ikosolewe, lakini hatuiangushi serikali, tunaikosoa, tunaijenga, tunataka twende sehemu moja, mstari mmoja. Wako watu wanashindwa kuongea vitu vigumu, sisi wengine tunaongea vitu vile vigumu vya ukweli ili mtu aweze kuelewa, hasa unapoongea na nyie wasomi. La tatu, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni hesabu. Chama cha Mapinduzi kina utamaduni wa kucalculate hesabu zake za ushindi mapema. Haiwezekani sisi Chama cha Mapinduzi tuna maprofesa, tuna madaktari, tuna watu wenye zao, graduates, diploma, certificate, tuanze kubashiri ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kitakuwa ni kitu cha ajabu sana. Leo tumekuja tumepata wanachama wakufunzi hapa wasomi, tunaanza kubashiri ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna kubashiri ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi unapatikana kwenye hesabu. Tunavyowapata wale wanachama ndio mtaji namba moja. Kwa hiyo calculation zile za tuna wanachama wangapi walio hai, wale wanachama wa tawi, mfano ni uchaguzi wa serikali ya mtaa, mtaa wa Ilembula. Je, ndani ya mtaa wa Ilembula kuna wana CCM wangapi ambao wana kadi za Chama cha Mapinduzi? Au kuna wana CCM wangapi ambao wana kadi au hawana kadi, lakini ni wapenzi, ni wakereketwa, wafia chama wa Chama cha Mapinduzi, wako wangapi? Sisi tumesema safari hii sio kwamba tunawatishia watu nyau, hapana. Tumesema kwamba safari hii tutakwenda kuchukua fomu hii moja, kwamba tunachukua fomu moja kuhakikisha tunapeperusha bendera na nani? Na Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuweza kushinda urais. Tukisema hivyo, sisi ndani ya chama tuna vigezo na tunawaambia walioko nje tutakwenda kushinda uchaguzi. Vigezo vya ushindi wa uchaguzi vipo. Kwa mfano mkoa wa Iringa, katika utekelezaji wa ilani tuliahidi tunapoomba kura wote wabunge, madiwani, kwamba tutapeleka umeme kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Iringa. Mpaka saa hizi tumeshamaliza kabla 2025. Piga makofi kwa CCM. Na sasa Chama cha Mapinduzi kinaendelea kupeleka umeme kwenye vitongoji. Tuwaambie uhalisia kwamba zamani ilikuwa ni vigumu sana mtu kufanyiwa operation ndani ya mkoa wa Iringa au kupigwa vipimo vya CT scan ndani ya mkoa wa Iringa. Ilikuwa lazima usafiri uende India au uende mpaka Dodoma au uende Dar es Salaam. Lakini leo tuna CT scan hapa, ni rahisi mtu kumfanyia vipimo hapa hapa ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Tuambie hizo lugha kwamba zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu kusafiri kwa ndege, lakini leo tumerekebisha maeneo ya kutua ndege, zinatua ndege kubwa na ndogo, ndege ndogo. Lakini pia ni utalii wa viwanja. Leo uwanja ule wa Nduli mandege makubwa yatakuwa yanatua, kwa bei zitapungua za ndege. Tell them. Sababu ni wasomi, sio tukatumia elimu zetu sana kuwaelimisha watu, ukachanganya na Kiingereza hivi, umeanza kujidemarcate mwenyewe, unajiisolate.
Automatically. Jamii yetu ni ya kijamaa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametufundisha ujamaa. Kwa hata kama umejaliwa una elimu yako, ishi kwenye ujamaa wako. Kaa na mtu kawaida, mtu akuone wewe ni wa kawaida. Tuna chuo chetu, chuo cha Ihemi. Chuo cha Ihemi, nia yake ya kile chuo ni kufanya uzalishaji na kutengeneza makada wazuri na ambao wanajua kuwa viongozi wazuri wa chama na serikali. Kwa hiyo nitumie fursa, sababu idara ya mafunzo iko kwangu. Once itakapofika muda wa kuwaita, nitawaombeni muitike wito kwamba tunaitwa na mwenyekiti, labda ameona anataka apate ushauri wa jinsi gani ya kuweza kutoa mafunzo mazuri kwa vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini waambieni, kadi ya vyama vingine vidogo vidogo hiyo haina fursa. Kadi ya Chadema, ya CCM, kadi ya Chadema haina fursa, au ya ACT au ya chama haina fursa hizo. Ukifungua app yetu ya Chama cha Mapinduzi utagundua ndani ya kadi yetu tumetangaza fursa nyingi sana, fursa za kimasomo, fursa za ajira zinasomwa mle ndani, matangazo ya biashara kwa wale wafanyabiashara, lakini taarifa za jamii, social issues, barabara, sijui miradi, sijui taarifa mbalimbali za viongozi wa serikali na chama zinapatikana kwenye kadi yetu. Watu wameshika zile kadi lakini hawajui, wanafikiri kadi ile hadi ndio kadi yenyewe. Kumbe soft copy hiyo ukiingia ukianza kuangalia ndio kadi inakupa taarifa nyingi ambazo tunatakiwa. Waambieni watu, fananisheni watu wajue kumbe kadi ya Chama cha Mapinduzi ina nguvu zaidi. CCM oye! Waambieni vijana, yako mambo ya kuiga ughaibuni, lakini yako mambo ya kujistiri kama Mtanzania. Na hii lazima niseme, nitakuwa mwenezi wa ajabu ambaye hawa watu ambao tunawaongoza kama chama, wanachama wa CCM, lakini serikali ambayo tunaisimamia ambayo ina wananchi ambao tunategemea, tunaowaongoza, tunaowaelimisha na nyewe wasomi tunawafunza hapa, lakini baadaye wamefanikiwa kupata elimu zao, wanakwenda kudestroy bongo zao kwa bangi, kwa heroin. Kwa tupambane na madawa ya kulevya, tupambane na watumiaji wa madawa ya kulevya, lakini tupambane pia na wale ambao wanauza madawa ya kulevya. Viongozi lazima tujifunze kuwajibika tunapokosea. Hatuna haja ya kusubiri wananchi watufukuze. Huyu kaiba hela, huyu anatokea rushwa. Unapogundua umesemwa, umezungumzwa kwenye halaiki na ni kweli kwenye moyo wako unaona wewe ulifanya lile kosa, lazima ujifunze kuwajibika. Na hata sisi wakufunzi, sisi wasomi, ukiona umeharibu haribu sana hapo, umefanya fujo, ujifunze kuwajibika. Kwa tutapata wakufunzi ambao watawafundisha utumishi. Utumishi ule tunawajenga vijana wetu. Kwa kijana akitoka Chama cha Mapinduzi anakuwa ni kijana ambaye amepikika, ameiva. Ukimteua kesho kuwa mkuu wa wilaya haendi kutia aibu. Ukimteua kesho kuwa mkurugenzi haendi kutia aibu, sababu amekaa, amefunzwa, amelelewa kwenye maadili ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asante sana.